Halo, wasemaje?
Na unakumbuka siku ulirejesta kwenye SHA ya afya?
Nani?
Hmm?
Nani kwanza wewe? Nani?
Ndio nakupiga simu kutoka Huduma Center saa.
Naam.
Mm.
Wasema nilijiandikisha?
Ndio siku ulirejesta leo, siku ya leo
Eh.
tulikuwa tuna update, maana tumekupigia simu. Upate hiyo message ya update nayo?
Mimi nishajiandikisha Huduma Center, naam.
Hmm?
Nasema ndio nimejiandikisha Huduma Center, nimejiandikisha, naam.
Basi ndio nasema
Mm.
umepata hiyo message ya update nayo?
Ah, message sijaangalia. Nimejiandikisha kitambo, nimejiandikisha kitambo mimi.
Maana leo siku ya leo tuna update. Umepata hiyo message ya update nayo?
Sijaangalia.
Hebu angalia
Ngojeni niangalie
kwenye WhatsApp yako
kwenye WhatsApp. Ngojeni.
ya bila kukata simu, hiyo verification code
Message mbona sijaona?
inakuja chapopa message hapo kwenye WhatsApp yako.
Okay, sawa. Tumana.
Umeingia?
Si ni ile mambo kujiandikisha SHA ama?
Nasema inakuja kama pop message, nasema verification code.
Alafu ndo nifanye nini?
Ni ngapi minus ngapi hiyo kodi?
E, nishaona hapa umeleta.
Eh?
Nishaona hapa kwa WhatsApp umeniletea. Alafu nifanye nini?
Ati inakuleta nini?
Nasema nimefungua WhatsApp alafu nikaona hapa imekuja, kuna namba zimekuja.
Hiyo kodi ni ngapi na ngapi?
Hii kodi, wewe ni mpumbavu sana. Yaani nyinyi mtakaa mkitaka kuibia watu tu. Pumbavu, mshenzi mkubwa. Poleni ndugu zangu watazamaji wapendwa, ni katika hali tu hii haya maneno yanatoka ni kuonesha uchungu wa hawa watu kutaka kuibia watu. Ushaona kazi ni hiyo hiyo, utapigiwa simu kiharaka haraka namna hii na mtu ana confidence kuonesha ni anayokuambia ni ya ukweli kabisa, ataka kukusaidia, kumbe ataka kukutapeli. Sasa video kama hizi twazirusha ndugu zangu, ili zisambazeni, ili watu waone namna ukipigiwa simu wewe ukiambiwa mambo ya kutuma namba, mambo sio mbele, usitume. Waona kazi sasa hapa. Mimi leo kama ningeliisoma hii namba, kama ningeliisoma tayari. Umeona hizi simu mbili hapo mnazoziona, simu moja ni yangu, moja ni yake. Vitu vangu vote vingiliingia kwake. Jana alikuwa anataka kunivurugia safari yangu yote asubuhi na mapema, yani ataka kuniwahi. Sasa angalikuja kuwatapeli watu wote wanaonijua mimi, kila mwenye namba yangu angalipigiwa akiombwa pesa, ama angelikuwa ataka mikopo kutoka kwenu. Na nani angelikataa kusaidia na kutoa mikopo? Na ni Abu Shuraim ndio alitaka hivyo. Baada ya siku mbili tatu ningelikuta watu wamenisimamia tu nyumbani, kila mmoja ataka kulipwa na senti hazikuja kwangu. Kwa hivyo tuwe ni makini, tuwe ni makini. Barakallahu fikum, na poleni kwa yale maneno nilitamka.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.